الله لنا بالقبول. الله الله يا الله لنا بالقبول. على فينا باب مولانا طرحنا الحمول. على فينا باب مولانا طرحنا الحمول. راجين منه المواهب والرضا والقبول. يا فارج يا خير معطي هب لنا كل واخدم لنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watazamaji, mnafuatilia kipindi cha Jiongezee Maarifa. Leo tumefika katika kipindi namba 3, Uislamu katika Afrika Mashariki, na kwa hakika huu ni utangulizi tu, tumo ndani ya utangulizi. Naye Ustadh Mustafa Iqbal Sameji anasema karibu, na anaongoza si mwingine ila ni mimi Hamza Zubair Rijal. Kwa wale wanaotufuatilia wanajua tuko wapi, na wale ambao hawajatufuatilia naweza kusema tu katika kipindi chetu cha namba 2 cha Uislamu katika ukanda wa Afrika Mashariki, wa pwani ya Afrika Mashariki, kwa sababu tunazungumzia ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki, ndipo ulipoingia Uislamu, umeingilia katika ukanda wa pwani, ikisha ukatambaa ukafika bara. Kwa hivyo tumeangalia zaidi Waislamu katika karne ya 19 miladi au tunasema Gregorian kalenda. Tumewatizama wanavyuoni mbalimbali, lakini juu juu tu. Sasa ndo tunaingia kwa ndani, tukatizama kitabu cha baadhi ya wanavyuoni wa Kishafi wa Mashariki ya Afrika na Sheikh Abdullah Saleh Farsi, na kitabu hichi ni kama ni ufunguo. Tukauliza vile vile kipi kilotufanya tugande kutoka kitabu kile tusiwe na kitabu chengine chochote mpaka hapa tulipo, na tukajaribu kuangalia wanavyuoni kutoka Banadir, kwa sababu tunaanza juu, tunakuja zetu, tunatambaa, tunafika Kenya, tunafika Tanganyika, tunafika Zanzibar, tunateremka chini mpaka katika visiwa vya Ngazija, Komoro. Aidha tukaangalia mfumo wa usomaji wa elimu za dini ulikuwa uko wa aina gani. Kwanza tunatoa shukurani za dhati kwa watizamaji kwamba wanaonyesha tuna watu wengi kwa kiasi, kwa kipindi kichanga, lakini tunapata watu wanakiangalia, hiyo ni shukurani. Lakini si hayo tu, kuna mmoja amebidi kutuandikia, hajapenda kutuandikia chini pale katika comment, lakini katuandikia kwa kujua namba zetu ya simu. Anasema kwamba kuhusu ule mfumo wa dini, ile manhaj, ile syllabus iliyokuwa, anasema bado hajatosheka na anataka kufahamu zaidi. Kwa hivyo kwanza tunamshukuru yeye kutuambia hilo, na la pili sasa ndio tunalirejesha tena lile suala pale tunapoondoka, ndipo tunapoanza tena. Ustadh Mustafa, hebu tusione tabu kurudi, maana kwa Waswahili wanasema twende mbele turudi nyuma, tusiende mbele tu moja kwa moja inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nakushukuru Maalim Hamza pamoja na huyo bwana ambaye ameomba hili suala tulirejee. Suala lilikuwa ni kuzungumzia mfumo wa usomaji wa mtoto anaishi katika mazingira ya Afrika Mashariki. Kwa hakika kama tulivyoeleza mwanzo katika kipindi kilichopita, kuwa mtoto anaanza kusoma nyumbani, anasoma kwa wazee wake, Lakini anaanza kusoma Qur'ani hasa kwa mwalimu, na tukasema kwa walimu wengi ambao wameonekana walikuwa wakisomesha Qur'ani ni kina mama, na nafasi yao katika jamii ni kubwa sana katika swala hilo na wana mchango mkubwa.
Naam, ndio. Mhm. Naam. Mm.
Kwa hiyo tukichukulia mfano wa mazingira ya usomaji, mtoto anasoma nyumbani yale mambo ya muhimu, lakini anasoma kwa mwalimu Qur'ani, kisha baada ya hapo anaanza madrasa.
Mhm. Mhm.
Anapoanza madrasa, madrasa nyingi zinaanza na msingi ule ule wa Qur'ani na mambo muhimu, mambo ya sira, mambo ya fiqh kidogo na mambo mengine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kisha mtoto baada ya hapo anaposoma pale madrasa, inategemea kila madrasa ilikuwa na manhaji yake, na tutakuja baadaye tutazungumzia baadhi ya madaris na manhaji zao, lakini kila madrasa ilikuwa na mfumo wake.
Mhm.
Kwa mtoto anaanza marhala fulani, anasoma hichi, baada ya hapa atasoma hichi mpaka kufika huko. Lakini vile vile ilikuwa jambo ambalo ni muhimu kwa wakati ule katika Afrika Mashariki, maskuli.
Mm.
Mfano nitatoa wa Unguja.
Mm.
Skuli za Unguja toka wakati ule zilikuwa zina mchango mkubwa katika kumwelimisha mtu masomo ya dini, ikiwa ni Qur'ani, ikiwa mambo muhimu ya sala.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa yule mtoto pamoja na kuwa anaenda madrasa, wakati huo huo anasoma na darsa magharibi, lakini anapokwenda na skuli anapata ziada.
Mhm.
Na ndo ambapo walipoamua utawala wa Kibusaidi pamoja na kushirikiana na Uingereza kuwa pawepo na kitabu cha kusomeshwa skuli cha elimu ya dini.
Mm.
Kwa hiyo wakati ule Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait akafanya kazi ya kitabu cha Risalatul Jamia kukifasiri kwa Kiswahili ili kisomeshwe skuli.
Kwa Kiswahili, naam.
Hakikuwa tafsiri ile kwa ajili ya madrasa, ilikuwa kwa ajili ya skuli pamoja na aya maalum zilizochaguliwa, ayat muntakhabat, aya zilizochaguliwa ambazo zilikuwa zinasomeshwa kwa Kiarabu na Kiswahili.
Ndio. Skuli. Mm.
Sasa tukija kwa manhaji ya kuzungumzia, tukitaja somo baada ya somo, mathalan tukianza na fiqhi, tulizungumza kwa fiqhi mara nyingi ilikuwa mwanafunzi anaanza na kitabu cha Babu Irshadul Muslimina, anakwenda Risalatul Jamia, kisha anakwenda zile safina mbili, kisha baada ya hapo anakwenda kwenye mukaddima.
Mm. Mhm. Babu. Sawa. Mm. Mm.
Na kitabu cha mukaddima ndo ilikuwa ndo uchache wa daraja anayofika mwanafunzi, kitabu cha mukaddima katika fiqhi.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini ikiwa mwanafunzi Mwenyezi Mungu kamjalia akaendelea kudumu na akaendelea kuhudhuria darasa, kwa hiyo pale anaendelea, ikiwa atafuatia kitabu cha Zubad, ikiwa atafuatia kitabu cha Ibn Qasim, ikiwa sasa atakwenda maana Fathul Qarib au kitabu cha Ibn Qasim ilikuwa ni kitabu kimoja muhimu sana kwa huku kwetu Afrika Mashariki na kimesomeshwa sana.
Mm. Mm. Naam.
Yeye Habib Umar bin Ahmad bin Sumait kakisoma kwa babake mara tatu, na yeye mwenyewe kakisomesha vile vile mara tatu, sikumbuki, astaghfirullah. Yeye kakisoma kwa babake, lakini na yeye alisomesha kule Pemba, na aliporudi hapa Unguja akasomesha, na alipokuwa Pemba aliposomesha, alipomaliza darasa alifanya hafla ya kuhitimisha kitabu na akatoa na abiati
Mm.
kueleza utukufu wa elimu na kutaja kile kitabu. Baada ya Fathul Qarib kuna kitabu cha Umda, vile vile ilikuwa ni kitabu ambacho kipo katika manhaji ya huko Afrika Mashariki.
Mhm. Ndio.
Umda, baada ya Umda ilikuwa ni Fathul Muin.
Aha.
Baada ya Fathul Muin mara nyingi walikuwa wakisoma kitabu cha Minhaj, na baada ya Minhaj kwa wale wanafunzi waliobahatika walikuwa wakisoma Fathul Wahhab.
Minhaj ya.
Fathul Wahhab ni sharhi ya manhaj ya Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari.
Naam.
Hii ni kwa upande wa fiqh.
Fathi.
Ama ukija kwa upande wa nahwu, wa mfumo uliokuwa wakati ule, kwanza ilikuwa nahwu mtoto anaanza kusomeshwa na mwalimu katika ubao.
Sawa sawa.
Mwalimu anaandika kama ni kaida au mfano, kisha yule mwanafunzi anakopia naye kwenye daftari lake na wanasoma kwa mfumo. Lakini katika vitabu ambao walikuwa wakisoma sana ni Ajurumia na Dahlani.
Mhm. Mhm.
Lakini vile vile katika mchango wa huku ulama wa Unguja, Sheikh Suleiman bin Muhammad Al-Alawi, baadhi mmoja katika wanafunzi wake alimtaka sana amsomeshe ilmu ya nahwu au amtungie kitabu. Kwa hiyo kuna kitabu ambacho kakikusanya yeye Sheikh Suleiman, ambayo ukikitizama ni mfumo uliokaa, ni mfano wa sharhe ya kitabu cha Jurumia ambaye alimwandikia kwa ajili ya huyo mwanafunzi, na wanafunzi walikuwa wakikipokea kile kitabu kwa kukiandika.
Mhm.
Tukija kwa upande wa masomo mengine, kulikuwa na somo la hadithi.
Hadithi.
Hadithi mara nyingi wanafunzi walikuwa wakisoma 40 Nawawiya, na 40 Nawawiya, baada ya hapo Riyadhus Salihina, Al-Adhkari na vitabu vingine.
Naam.
Ukija katika somo la aqida, mara nyingi walikuwa wakianza na Hadiyatul Ikhwani ile ya Al-Habib Umar bin Ahmad bin Sumait, iliwahi kusomeshwa baadhi ya sehemu, na kuna vitabu vingine vidogo vidogo ambavyo kila mmoja na uslubu wake. Maanake hii zaidi tunazungumza sisi kwa upande wa Unguja.
Maanake hii ilikuwa kama ni silibasi kwamba halijakuwa kwamba limerasimishwa, lakini ilikuwa ndio hatua mtu anakwenda moja baada ya nyingine.
Naam. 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 Baada ya jingine. Naam.
Tayib, tuendelee.
Na utaratibu huu wote takriban umetokana na Hadramut, kwa sababu hapo hapo ukiangalia baada ya Safina, baadhi ya wanafunzi walikuwa wanasoma Durarul Bahia, baada ya Durarul Bahia wanasoma Riyadhul Badia. Sasa utajiuliza hii Durarul Bahia imetoka wapi?
Ndio.
Durarul Bahia kaileta Sheikh Abdullah Bakathiri, ndo ambayo ilikuwa ikisomeshwa. Yeye ndo kaileta huku kwetu baada ya kufika nayo Lamu, akaisomesha Lamu, lakini na huku akaleta Riyadhul Badia, kaileta Sheikh Ahmad bin Muhammad Mlomri, kwa sababu yeye kaipokea kwa mwandishi wake moja kwa moja kule Makka.
Oh, Maka.
Yeye kapokea kwa mwandishi wake hasa, maana ni shekhe wake, na ndo akapokea kwake Riyadhul Badia, ndo ikatiwa katika manhaji. Lakini manhaji iliyokuwepo ilikuwa inafuatwa ya Hadramut wa Risalatul Jamia, Safina. Baada ya Safina mara nyingi ndo umo Zubad, au wanasoma Abi Shujaa, wanakwenda Fathul Qaribu, Umda, Fathul Muin, Minhaji. Sasa kuna vitabu vilivyotiwa katikati hapa, vivyo vilitiwa kutokana na wale wanavyuoni walioathirika kwa kusoma huko nje, waliporudi ima wamerudi na vile vitabu au wakaona kitabu hichi kinawafaa watu wetu.
Kinaleta uzito zaidi. Tayib, tayib.
Na ni jambo la fahari kwa huku upande wetu tukizungumzia kwa juhudi za ulama katika kunusuru madhhab ya Imam Shafi'i.
Naam.
Afrika Mashariki ni pahala ambapo vitabu vingi vinasomwa vya fiqh ya Imam Shafi'i, vingi sana.
Imam Shafi, naam.
Manake kusomwa kamili kitabu ni vitabu, manake mtu aanze babu, risala, Safina zote mbili, aje Muqaddima, aje Zubadi, aje Ghaya, aje Fathul Qaribu, aje tena Umda, aje Fathul Muini, aje Minhaji, tayari vitabu 11. Bado hapo Durarul Bahia na Riyadhul Badia sijataja. Kwa hiyo 13 vitabu anavisoma fiqh tu.
Kitaja.
Ilmu zingine zote hawasomi vitabu vingi, lakini fiqh.
Fiqh, naam.
Sasa hii mfumo huu wameathirika nao kutoka Hadramut, sababu Hadramut ndio walikuwa wakisoma hivi, na Maka vile vile kwa wakati ule walikuwa wakisoma kwa mfumo huu.
Hadramut.
Ushafahamu bwana?
Tayib, unajua umegusia kwamba mfumo wa dini huu uliingizwa maskuli, na huu ndio uliotufanya sisi wa miaka ya 60 na mapema tunapoingia skuli kusoma miaka mingi primary school, kwa sababu kulikuwa darasa la kwanza unaloingia kusoma likiitwa Quran class, ndo darasa la kwanza.
Naam. Kwa hiyo naam. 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 Naam.
Huna chochote unachokisoma, unafundishwa kuswali, unafundishwa kutia udhu, vitu vile va msingi mtoto ndo unavyofundishwa.
Naam. Naam.
Hakuna kusoma Kiswahili, hakuna kusoma chochote Quran class. Alafu ndo unaanza darasa namba 1, 2 mpaka chumba cha 8.
Naam.
Kwa hivyo unamkuta mtoto anasoma primary school tu miaka 9.
Naam.
Na athari hii saa ingine lazima tuseme ukweli wa mambo. Mkoloni alitutawala, na mkoloni aliyotutawala Mwingereza, lakini vile vile alikuwa anajaribu kutizama asituudhi.
Naam.
Kwa hivyo alipokuwa asituudhi, naye alijaribu kutizama mfumo hii ya elimu kuingiza katika, ndo Habiba Ahmad akapewa yeye kutengeneza hii, akatufuate wapi.
Naam.
Kwa hivyo ilikuwa wenzetu wa India wamefika mbali.
Naam.
Kwa hivyo tukaenda tukachungulia India na Sudani na Nigeria. Na Nigeria alikwenda mpaka Said Omar bin Abdullah, ni mtu wa karibuni yeye alikwenda akauona ule mfumo. Kwa hivyo unakuta mfumo ule tukaenda nao, Quran class ipo, lakini tukaja tena tukaivunja Quran class ikawa haipo. Mtoto anaanza chumba cha kwanza mpaka cha 8, nayo tukaivunja mpaka cha 7. Halafu ikawa ile dini namna ilivyosomeshwa sio katika ule msingi ambao uliokuwa. Kwa maana kama tulivyozungumza katika kipindi kilichopita, Mtoto anaanza nyumbani, na leo umerudia unasema anaanza nyumbani.
Naam. Naam.
Akianza nyumbani anakutana na Quran class.
Naam.
Akitoka Quran class anakuja msikitini, anakwenda zaka mara.
Naam.
Kwa hiyo unamkuta yule mtoto maisha yake tayari analelewa katika dini. Nashukuru umelijibu vizuri sana hili swala.
Naam.
Naam, tayeb. Ustadhi, hapo hapo tumezitaja vitabu vya fiqhi, na kama ulivyosema fiqhi ndio ilikuwa ikisomeshwa zaidi.
Naam. Naam.
Kuna wakati niliandika makala zinafika 10 labda. Rais wa tatu wa Marekani akiitwa Thomas Jefferson alikuwa anasoma Qur'an, na akatafutwa sababu gani alikuwa anasoma Qur'ani bila kusilimu.
Naam. Naam.
Sababu yake kubwa ya kusoma Qur'ani bila kusilimu ni kwamba hapa katika bahari ya Mediterranean kulikuwa na maharamia.
Naam.
Sasa hawa maharamia ni kutoka nchi za kaskazini mwa Afrika.
Naam.
Sasa ilikuwa anajiuliza Waislamu kufanya vitendo hivyo, ndio ikampelekea kusoma Qur'ani. Kumbe kusoma kule Qur'ani kulikuja kumsaidia walipoandika katiba yao ya Marekani, vifungu vingi amevichukua katika hii. Na jambo la kupendeza, unajua ndio hii tarehe tunaposoma ina raha zake, kwamba ule msahafu ule alokuwa akiutumia alikuwa kila pahala anaandika, kila pahala anaandika katika ndani ya ule msahafu.
Naam. Naam.
Sasa serikali ile iliyopita ya Trump ile, sio hii ya Biden, alipoingia kulikuweko na binti wa Kiislamu.
Naam.
Sasa yule binti wa Kiislamu kaapa kwa msahafu huu, kule kuapa kwake kaapa kwa msahafu.
Mashaallah. Naam.
Sasa nilijaribu kuzitizama tafsiri mbalimbali, tumetizama katika lugha mbalimbali.
Naam.
Sasa hivi kwa Kiswahili tunazo kama 10, katika Kiingereza tunazo kama 20.
Naam.
Ziko kila kabila takriban katika ulimwengu huu wamefanya. Sasa sisi hapa hatujaenda kwa Qurtubi, hatujaenda kwa Ibn Kathiri, sisi tulituama kwa Jalalain.
Mm.
Kwanza nataka tuizungumze tafsiri ya Jalalain na nani aliyoandika hii Jalalain na kwa kitu gani kwamba tumeshika Jalalain mpaka leo watu wameikamata Jalalain. Nakumbuka katika miaka ya 70 naishi Pemba, alikuja mwalimu ametoka Saudia akitusomesha fi dhilali al-Qur'ani, zani tukapendezewa. Lakini siku aliondoka yeye akaja shekhe wa zamani aliturudisha katika Jalalain, tukaona kama anatupoteza yule shekhe, lakini tukaja tena kwa yule shekhe kumuona kwamba Jalalain ina vitu vikubwa sana kwa ule usulubu watu waliokuwa wanasoma.
Mm. Naam.
Hebu tuizungumze Jalalain.
Naam, mashaallah.
Naam.
Naam, kwa hakika tafsiri ambayo Qur'ani ilikuwa ikisomwa sana kwa pande zetu hii ni tafsiri ya Jalalain.
Naam.
Na Jalalain ni tafsiri iliyoandikwa na Imam Jalaluddin al-Mahalli ambaye yeye kaanza kutoka Suratul Kahf mpaka mwisho, kisha akaandika na tafsiri ya Suratul Fatiha.
Aha.
Na ndio maana ukiitizama tafsiri ya Suratul Fatiha ikimalizika, imemalizika wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala mpaka mwisho.
Na,
Akaja Imam Suyuti akaimalizia.
ehe.
Sasa Imam Suyuti yeye Jalaluddin Suyuti anaitwa, na yule anaitwa Jalaluddin al-Mahalli, ndio maana ikaitwa Jalalain, maimamu wawili watukufu wote. Sasa sababu ya watu kushikamana tafsiri hii kwanza ni nyepesi, ndio tafsiri fupi kuliko zote, na wamehisabu wanavyuoni herufi ambazo idadi ya herufi za tafsiri ya Jalalain na herufi za Qur'ani, basi Jalalain imezidi herufi mbili tu.
Ah. Mm. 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 Ustadhi, kabla hujaenda mbele, unajua vitu kama hivi vinakuwa vitamu na unapovisikia unataka kuvisikia tena tena. Hebu tuje tena.
Herufi za tafsiri ile ya Jalalain, ile tafsiri wamehisabu herufi zake na Qur'ani herufi zake, basi tafsiri ya Jalalain imezidi herufi mbili tu.
Jalalain, herufi zake, tayib, zake mbili tu. Allahu akbar. Tayib, tayib.
Sasa hii peke yake inaonyesha ikhlasi ya namna gani walikuwa nayo wale maulama wawili.
Naam, naam, naam. Hawa wawili hawa.
Lakini vile vile sababu ya huku kushikamana nayo ni kuwa wale wanavyuoni wetu wengi walioenda kusoma Hijazi na sehemu nyingine ndio waliokuta tafsiri inasomeshwa sana, kwa sababu Jalalain imehudumikiwa sana, imesomeshwa sana, imefanyiwa sherehe ya ziada.
Mm. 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 Mm.
Kaifanyia Alimamu Aljamal katika Alfutuhati Lilahia, kisha kaja kaifupisha Alimamu Sawi, Hashiyatu Sawi, ambayo ndani kuna fawaidi nyingi, kuna mambo mengi kabisa, na ndo tafsiri ambayo kwa mwanafunzi anayeanza kwa mfumo ule wa kizamani, basi ndo tafsiri ya kuanzia. Japo siku hizi kuna tafsiri nyingi ambazo zimewepesishwa zaidi kwa kutafsiri maneno, kwa kuweka ahkami tunazozipata na kuzipangilia kwa mipango tofauti, lakini tafsiri ambayo ilikuwa ya asli ya kizamani ambayo ilikuwa wanafunzi ndio wanaanzia ni Jalalain.
Ndio.
Kwa hiyo hata huku kwetu Unguja Jalalain ndio ilikuwa ikisomwa katika tafsiri, japo zilikuwepo tafsiri zingine walikuwa wakisoma tafsiri al-Baghawi, tafsiri al-Qurtubi, na wakizijua na zimeonekana katika maktaba za baadhi ya wanavyoni hizo tafsiri zipo.
Na nyingine ndio.
Kwa hiyo maana yake walikuwa wakizipitia pitia wakitafuta baadhi ya masai, lakini tafsiri walikoshikamana nayo na ndo zikawepo darasa kubwa hasa Ramadhani, zilikuwa ni kitabu cha tafsiri Jalalain.
Ramadhani.
Hakuna kitabu kingine, ni tafsiri Jalalain tu. Kila utakapozunguka wewe utakutana na inasomeshwa tafsiri, lakini tafsiri kitabu gani? Ni Jalalain. Naam.
Najua safari yetu ni refu sana, nafikiri tutafika pahala tabidi tuitizame peke yake Jalalain na vipi namna ilivyokuwa ikisomeshwa na faida zake.
Naam. Naam.
Katika kuisoma kama umesema ni moja katika tafsiri iliyokuwa basiti kabisa, mtu hukuweza kuifahamu.
Naam. Naam.
Alafu tukazitizama tafsiri mbalimbali zilizoletwa za Kiarabu. Tayib, sasa tulizungumza kitu kimoja katika kipindi kilichopita na tulikigusia sana hichi kipindi hichi, tukasema kwamba kulikuweko na maeneo matatu makubwa kwa hapa Unguja.
Naam. Naam. Naam.
Eneo la kwanza msikiti Barza, na msikiti Barza kwa yule alikuwa haijui Unguja, yeye anaiona ni msikiti, lakini na wengine yeye anajua ni chuo, kwa sababu msikiti Barza chini ni msikiti na ndipo walipokuwa watu wakisomeshwa, na juu ni chuo, na watoto ndo wanasoma pale chuoni.
Naam. Naam.
Anaanza wenyewe wanaita alif b, ilikuwa mwanzo alif b mpaka anahitimu mtoto.
Mm.
Sasa hapa msikiti Barza ilikuwa ni sehemu muhimu ya ilmu hii tunaizungumza.
Naam.
Halafu kwa kuweko maeneo mawili, mmoja ni ukutani na mmoja gofu.
Naam.
Sasa hapa hebu tuweke sawa, kwa sababu kuna maandiko na si kwamba kuna ni maandiko tu, na watu wengi wanafika kufanya maelezo haya kwamba anatoka mtu kama primary school Barza, anapita Gofu secondary school mpaka thanawi A level, akienda ukutani ni university.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ulikuwa ni mlolongo huo, na umethibitishwa na watu wameandika katika vitabu. Lakini hivi karibuni katika baadhi mnazozifanya ziko ithibati inasema hivyo sivyo. Hebu tuelekeze.
Naam. Hizi au vituo, taasisi tatu hizi ni taasisi muhimu au vituo muhimu katika kueneza ilmu na kusomesha watoto.
Tayeb.
Kwanza lazima tufahamu hakuna kitu hicho kuwa mtu anaanza Barza, akitoka Barza atakwenda Gofu, akitoka Gofu anakwenda Ukutani. Hakuna kitu hicho, kwa sababu tukirudi, kipi kilichotangulia?
Tayeb.
Kilichotangulia kuwepo ni Gofu. Msikiti wa Gofu ndio ulikuwepo mwanzo, na tarehe ya kiilmu kwa Sheikh Abdullah Bakathiri kaanza kusomesha Gofu,
Ndio. Gofu sawa sawa.
akawa anasomesha na nyumbani kwake kabla hajaandaa madrasa.
Na madrasa ukutani.
Barza ilikuwepo ni msikiti ambao panasomeshwa darasa. Hapakutajwa katika tarehe nyuma huko miaka hiyo ya kina Sheikh Abdullah Bakathiri kuwa msikiti Barza walikuwa wakisoma watoto madrasa. Hakuna kitu cha madrasa, wala hakuna kokote ilipotajwa usomaji wa watoto madrasa. Wakati ule madrasa iliyokuwa inatambulika ya watoto ilikuwa ni Zawia ya Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi, ndio ilikuwa ikisomesha, ushafahamu bwana, na baadhi ya mashekhe ambao walikuwa na madrasa zao pale walipo wao, ima nyumbani kwao, ushafahamu bwana, au mtu ana eneo lake. Sasa tukirudi kusema kuwa mtu akitoka Barza anakwenda Gofu, hebu tutizame Barza watoto walikuwa wakisoma nini? Barza kwa miaka ile waliosoma walikuwa wakisoma Qur'ani tu, Na baada ya Qur'ani ukihitimu basi utasomeshwa na maulidi.
Hakuna ziada. Maulidi.
Sasa tukirudi Gofu, mustawa wa ilmu wa Kigofu hauendani na mtoto huyu. Huyu mtoto bado hana msingi. Japokuwa huku Barza wakati watoto wanaenda madrasa usiku magharibi wanaenda darasa. Darsa ambayo kila mtu na mtaa wake.
Sawa sawa.
Wale walikuwa kama Malindi wakienda Jongeani, wanaokaa Vikokotoni wakienda kwa Sharifa Budu, wakiweka Mbuyuni huku wakienda kwa Sheikh Hamusi kule Bakashmar na sehemu nyingi ambayo huku mjini walikuwa wakienda kwanza msikiti Gofu, baadaye wakapelekwa msikiti wa Widadu Thani ambao unajulikana huku kwetu msikiti wa Babu, lakini jina lake ni Masjid Widadu Athani.
Ndio. Sawa sawa. Sheikh Musi, sawa sawa. Na.
Alijenga ule Ruta na ule ni mtu huyo mmoja, ule unaitwa Widadu Awal na huyu Widadu Thani.
Hapo hapo kidogo ustadhi, hapo hapo kwanza usisahau.
Naam.
Unajua kuna kitu watu sasa hivi wanafanya utafiti lakini wanakosea, kwa sababu Aliwadadi kajenga misikiti miwili, kaujenga wa kwanza ndio tunaoita Ruta na kajenga wa pili huu tunaoita Babu.
Naam. Naam. Ruta ita Babu. Naam.
Lakini sasa tunaambiwa huyo huyo mtu kaandika waraka mzuri na umekubalika, lakini anamfanya wa Babu ni mtu mwingine na wa Ruta ndo huyo Aliwadadi wenyewe, ambaye ni mtu alikuwa tajiri sana, alitoa mali zake nyingi za kuendesha msikiti.
Waruta.
Endelea safari yako.
Naam. Kwa hiyo mustawa wa huyu mtoto anayetoka msikiti Barza kwenda Gofu sio mustawa ambao unaendana na Gofu.
Na tayeb.
Na tukiangalia katika tarehe hakuna mwanachuoni hata mmoja kitarehe. Ukianza kumzungumzia kuanzia huko nyuma kina Sheikh Muhammad bin Omar Khatib, wanafunzi wa Sheikh Abdullah, ukija ukazungumzia wanafunzi wa Sheikh Abdullah, ukamshika Sheikh Abdullah Saleh mfano, kwa sababu Sheikh Abdullah Saleh kasoma Barza lakini kasoma darasa kwa Sheikh Ahmad Muhammad Mlomri,
Barza. Mlomri ndio shekhe wake.
na ameenda Gofu, lakini Gofu kaenda kusoma darasa za magharibi tu, ni darasa za Ramadhani tu, tafsiri ya Qur'ani ndio akihudhuria, lakini hakuja kusoma ukutani, haisabiki yeye ni mtu wa ukutani.
Qurani. Hatajwi kabisa katika suala la ukutani, hatujampata popote tuliposoma, hatajwi kabisa.
Unaona?
Tayib.
Sasa hii kusema kuwa kutoka huku Barza uende Gofu alafu uende ukutani ndio ilikuwa ndio mfumo wa kusoma si sahihi, kwa sababu tarehe inatuonyesha hapakuwepo na alaka hiyo. Alaka ilikuwepo baina ya Gofu na ukutani. Wanafunzi wa Sheikh Abdullah Bakathiri ambao walikuwa wakihudhuria Gofu, baada ya Sheikh Abdullah Bakathiri kuhamisha darasa zake ukutani, walikuwa wakihudhuria ukutani, ikabakishwa Gofu darasa ya fiqh tu kubwa, ambaye katika watu walioishika mwanzo ni Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Hinziwani.
Ndio.
Ushafahamu bana?
Sawa sawa.
Na baadaye Sheikh Abdullah akamwamrisha Sheikh Abubakar Bakathiri kabla ya darasa ya fiqh asomeshe nahwu katika uhai wake. Hiyo ni katika uhai wa Sheikh Abdullah. Mshafahamu hapo? Sasa hapa kulikuwa na alaka baina ya Gofu na ukutani kwa sababu msimamizi alikuwa ni mmoja ambaye ni Sheikh Abdullah Bakathiri.
Mmoja tu.
Lakini kutoka Barza kuja Gofu hapa hakuna alaka yoyote, ilikuwa ni madrasa. Na baada ya kuwa ni madrasa kupita muda mrefu sana, ilikuwa wanafunzi magharibi kila mmoja na msikiti wake mpaka takriban mwaka 1969 aliporudi Maalim Abdullah bin Abi Bakar bin Abdullah Bakathiri.
Tayeb.
Aliporudi sasa ndo akashikwa na Maalim Himidi msikiti Jibril.
Sawa sawa.
Hapo ndipo ambapo pakaanza kuvutwa wale wanafunzi wa Barza, wakaanza kuvutwa wahudhurie Jibril.
Pale Jibril. Tayeb.
Lakini sio wote walikuwa wakihudhuria, baadhi yao wengine walikuwa bado wakihudhuria kule kule Babu, na wengine wakihudhuria katika misikiti yao.
Babu na misikiti mingine
Kwa hiyo walipatikana kundi ambalo lilitoka Barza likaenda Jibril, lakini sio kuja huku Gofu wala ukuta, wala hakuna tarehe inayoonyesha hivyo.
Jibril. Tayeb. Tayeb, tayeb, tayeb. Sawa.
Kwa hiyo nadhani hiyo itakuwa tumeshaweka sawa hilo.
Umetuweka pazuri watazamaji. Hapa ndio tumemaliza kipindi chetu kwa leo, na kwa kweli tumejaribu sasa kukuonyesha ile sura kamili ya hii ilmu namna ilivyokuwa inakwenda sasa, ilivyokuwa ikisomeshwa. Tutapokuja sasa kuwakamata wale wenye mashehe wenyewe na wanafunzi wao, tutapata na uelewa zaidi.
Ustadh Mustafa, nakushukuru, nasema asante sana.
Jazakumullah khair.
Nashukuru vile vile kamerameni na wote ambao waliwezesha kipindi kwenda. Basi mpaka mara nyingine tena, anakuaga si mwingine ila ni mimi Hamza Zubeir Rijal, nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.